Naam, mtazamaji, sasa kinara wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga na ambaye pia ni kiongozi wa chama cha ODM amefunguka na kuweka wazi kwamba chama cha ODM hakijaweza kujiunga na serikali ya Kenya Kwanza. Kulingana na Raila Amolo Odinga ambaye ametoa ujumbe siku ya leo, ameweka wazi kwamba wale viongozi ambao walikubali kuchukua nyadhifa katika serikali ya Kenya Kwanza ni viongozi ambao walichukua nafasi hizo wakiwa na maamuzi yao kibinafsi, wala si maamuzi ya chama cha ODM, na ambapo Raila Amolo Odinga ameweka wazi kwamba hakuna vile ODM imejiunga na serikali. Hayo yanajiri wakati ambapo wengi wa Kenya wamemlaumu Raila Amolo Odinga kuhusiana na tamaa yake ya kuweza kuunganisha baadhi ya viongozi wa chama cha ODM kufanya kazi na serikali ya Kenya Kwanza, ambapo tuliweza kushuhudia Rais William Ruto aliweza kuteua baadhi tu ya mawaziri kutoka upande wa Azimio la Umoja, hasa ndani ya chama cha ODM, ambapo tuliweza kushuhudia yule ambaye ni Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya ameteuliwa kwenye baraza jipya la mawaziri la serikali ya Kenya Kwanza. Wakati huo huo ni kwamba yule ambaye ni Mheshimiwa John Mbadi vilevile ameteuliwa kwenye serikali ya Kenya Kwanza, na yule ambaye ni Mheshimiwa Ali Hassan Joho, bila kusahau Opiyo Wandayi ambao wameteuliwa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Hao wote ni viongozi wa chama cha ODM, na sasa Raila Amolo Odinga bado amefunguka na kuweka wazi kwamba hakuna vile ODM imejiunga na chama cha ama kujiunga na UDA ama Kenya Kwanza, akisema kwamba hayo ni maamuzi ya watu binafsi na wenyewe walikubali kufanya kazi na serikali, wala si maamuzi ya chama cha ODM. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako. Je, unafikiria kwamba Raila Amolo Odinga anasema ukweli ama kuna vile anacheza wa Kenya? Nipatie maoni yako, na kama hujaweza kusubscribe, naomba tuweze kusubscribe ndani ya Bambika Media 254.